Katika makao ya kuwalea watoto wanaookolewa kutoka mitaa ya Kwetu Home of Peace kwenye eneo bunge la Kasarani, kaunti ya Nairobi. Hapa pamekuwa makao ya watoto hao walio kati ya umri wa miaka 10 hadi 14 kwa miaka kadhaa sasa, baada ya wao kuokolewa kutoka katikati mwa jiji la Nairobi. Katika makala haya tunaangazia jinsi ambavyo mtoto mvulana amepuuzwa katika jamii na hivyo kupelekea ndoto nyingi kukatizwa. Katika miaka hivi karibuni, watoto wavulana wameonekana kutelekezwa na jamii, hatua ambayo inadhihirika wazi na idadi kubwa ya wavulana wanaorandaranda mitaani ambao wameonekana kuongezeka kote nchini. Baada ya kusafiri hadi katika makao ya kuwalea watoto ya Kwetu Home of Peace katika kaunti ya Nairobi na kuzungumza na baadhi ya watoto hao waliokolewa na kurejeshwa shuleni, tunabaini chanzo kikuu cha wao kuondoka nyumbani ni kutokana na changamoto mbalimbali walizopitia katika familia zao.
Jina ni Byron Adams. Niko na mzazi mmoja, niko na wazazi wawili hapo nyuma, lakini alienda mmoja sababu ni shida zikaanza kutokea tokea kwa nyumba. Sasa mimi hadi niko nakaa kwa nyumba, acha niende mtaa.
Danto, ulijipataje kwa street?
Sikuja peke yangu, nilipata gari.
Ulienda ukakaa wapi?
Sababu nilikuwa nasikia sana kuhusu Dandora. Kaenda huko, kakaa huko sana, nikaenda tao. Kwa watu walala boma.
Na maisha na boma ni huko Dando mahali dump site. Pali masafari ni wengi. Huko ni lala pali popote tu.
Patrick Kareri mwenye umri wa miaka 8 ni mwingine aliyeokolewa kutoka mitaani baada ya kusafiri kutoka Nyeri kuelekea katikati mwa jiji la Nairobi.
Nikaanza kutumia hizo ma drugs. Sasa zikaniharibu akili. Tena nikakuja huku, maisha yangu sasa ikabadilika. Ikakuwa mzuri sana, naendanga shule, soma vizuri na kula vizuri.
Lakini ni vipi watoto hao hujipata katika hali hiyo? Cosmas Ndunda, mlezi wa watoto hao, anaelezea kuwa idadi kubwa ya watoto hao huondoka nyumbani kutokana na kuteswa au vifo vya wazazi wote wawili. Vilevile ametaja umaskini na ukosefu wa mahitaji ya kimsingi kwa miongoni mwa visababishi vikuu vinavyopelekea hali hii.
Na most of the cases that you usually get here ni vile watoto wengi wamekuwa affected sana sana nyumbani. Why? Because of domestic violence. And this domestic violence ndio imefanya watoto waende kwa mtaa. Na kuna wale pia wengine wamekuwa abused, kuna wale wamekuwa abused sexually, kuna wale wamekuwa abused emotionally. Another thing ni njaa. Njaa tumeona sana ndio inavutia sana vijana wengi kwenda wapi? Kwenda kwa street.
Mtawa Gladys Nanjala ni msimamizi wa makao hiyo.
Kwa sababu watoto wame undergo shida wakiwa kwa mtaa huko. Sasa kuna counselors wetu wanaofanyia counseling and so forth, so that wafanye nini? Waweze kurekebisha hiyo maisha yao, waweze kurekebisha tabia, and then after counseling, so wanapokuja hapa, our main aim ni kuwapeleka wapi? Shule.
Ongezeko la vijana wanaorandaranda mitaani pamoja na wale wanaojihusisha na uhalifu na uraibu wa madawa za kulevya imehusishwa pakubwa na hatua ya watoto wa kiume kutekelezwa na jamii wakiwa wangali na umri mdogo. Kidole cha lawama kimenyoshewa serikali, kanisa pamoja na wazazi kwa kukosa kuwajibikia katika suala nzima la malezi ya watoto hao.
Vijana, they have been rejected by the community, by the society. Church leaders na even the government ni kama wamesahau kidogo sana ku focus on the boy child.
Boy child, wazazi wanasema ni kijana, kijana anakaa ngumu, but hiyo kwa maoni yangu singependelea hivyo, ningependelea at least wapewe equal attention, cause wanachukulia ni kama kijana ule ni wa kukauka. Unapata asubuhi kijana hata mzazi akienda kama ni kazi, kama ni kijana ameacha nyumbani hana wasiwasi, anajua huyo atarudi tu jioni.
Wazazi na viongozi wa kidini wakitoa wito kwa jamii kuwajibikia malezi ya watoto hao.
Mimi kama mzazi naona mtoto kijana ametengwa. Sasa mtoto kijana anafaa atiliwe maanani, malezi yake inafaa itiliwe maanani sana.
Ni inategemea sasa na mzazi, because wote you should be handle them equally, the girl and the boy child. Hufai kutenga kijana, mtoto kijana ati kwa sababu ni kijana. Hapana, kama ni mtoto wako, take responsibility, muoneshe njia za Mungu, mu guide.
So kama kanisa.
While tunataka hawa watoto wakuwe na mienendo ambayo itawaelekeza kwa Mungu, tuko na kazi ya kuhakikisha tunawafundisha na tunawapea mentorship ya maisha, tunawapea mentorship ya career, ndio waweze kuishi maisha ambayo itaridhisha.
Mke wa naibu wa rais Mama Dorcas Gachagua alisisitiza haja ya kuwasaidia na kuwakimu kimaisha na kielimu watoto wa kiume kama ambavyo wale wa kike wanavyoshughulikiwa. Mama Dorcas alitaka makanisa kuwa kimbilio salama kwa wavulana ambao wameacha shule na kujihusisha na utumizi wa dawa za kulevya.
Ninataka kuhudumia vijana wetu. Mimi ni mama wa maboys, hebu niwaone. Nimezaa kabisa.
Juhudi za pamoja kati ya viongozi wa kidini, walimu na wazazi zinahitajika kuokoa maisha ya mtoto mvulana.
If we will not educate the boy child, if we will not train the boy child, tutapoteza the society. We are going to lose our fourth ama fifth ama sixth generation.
Mimi kama mzazi ningependelea mashule, wazazi na serikali wakuwe na program za kusaidia vijana wa kiume kuelewa hao ni nani, ndio wasipotelee kwa ile kitu mbaya mtu mmoja anafanya inakaa ni kama hiyo ndio inatakikana.
Mtoto wa kiume ni uti wa mgongo wa jamii. Vijana ndio ambao kama hawatopata watu wa kuwashika mkono wanaweza kugeuka kuwa majambazi wakubwa ambao wanaweza kutatiza hata mapato ya nchi, maendeleo ya nchi na usalama kwa jumla.
Vincent Kimutai, MBCI Radio.